Hivi unajua mke wako sasa hivi alipo?
Ndio, mke wangu yupo kwa mama yake. Na nimetoka huko sio muda. Tena unavyoona hapa nimekaa ni kwamba natafakari namna gani ya kumtoa kule, tumetibuana vibaya na mama mkwe.
Ah, kumbe huko alipo kuna mtu anafaidi.
Unajua wakati mwingine mimi nakuchukulia kama ndugu yangu. Na naamini kwa wote tuna akili timamu, na ndio maana nakaa na kukusikiliza. Sasa unavyokuwa unanichanganyia habari, huyo ni mke huyo. Na mimi nimekwambia kabisa mke wangu mimi nimemwacha kwa mama yake. Sasa unavyoniambia sijui anafaidi, unanichanganya, sikuelewi.
Iko poa tu kaka. Kajei. Wanawake tumuombewa sisi. Lakini inahitaji uishi nao kwa akili.
Ila mbona kama maneno yake yana ukweli ndani yake? Sawa, kama alipo nitajua.
Hii ni stori ya mapenzi ya siri. Shemu ananitaka, lakini moyo wangu unaogopa.
We, nitakuvunjia heshima.
Pole sana malkia wangu. Kwa tatizo nini?
Mke wa mtu, mke wa mtu, usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama.
Mwajabu, mbona unanipita tu yani kama hatufahamiani hivi?
Kwani unataka nini?
Unatoka wapi?
Ndugu, ulikuwa unafanya nini na shemeji yako?
Shoga yangu, sina kitu chochote nilichokuwa nafanya.
Unajua usinifanye nibogoze sana. Tabia kumfuatafuata mume wangu siitaki kabisa. Yaani sitaki.
Zai, ina maana uniamini? Mimi siwezi kufanya kitu chochote na Shemu.
Wewe endelea kutafuta, yaani endelea kumfuatafuata mume wangu. Nitakuja nikufanye kitu ambacho hutokaa usahau kwenye maisha yako yote. Yaani unanielewa eh?
Anashangaza kweli. Alivyokuwa anatangaza mume wangu mtamu, alitegemea nini? Hebu anitokee.
Sinakuuliza unatoka wapi? Kwani umepatwa na nini? Kwa Mwajabu.
Nilikuwa napotea gizani peke yangu, moyo wangu ulikuwa hauna mtu wa
Pole mke wangu.
kisha ukaja kama mwanga wa asubuhi.
Natoka huko nimekutana nao malaya wako. Nishamwambia kabisa sitaki, na ujumbe nishampa. Sasa jichanganye naye miguu yako utoke hapa uende kule.
Mke wangu nisikilize basi.
Ah ah.
Nadhani nafahamu mke wangu nakupenda sana. Alafu unajua tabia yangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Isitoshe, yule ni dada yako. Wewe unashindwa kumwamini.
Wacha mvua inyeshe tena hapa panapovuja.
Wewe ndio ndoto ninayoitamani.
Bi mkubwa.
Naam baba.
Na vipi?
Safi, havi pia.
Safi, shikamoo.
Marahaba. Kwema?
Kwema, uko poa?
Uko poa. Na umedamka hivi?
Bi mkubwa, si unajua leo natakiwa niingie nikachukue mzigo mjini. Kwa hiyo imenibidi niamke haraka nidamke ili maji nipitie madeni ambayo nawadai nikachukue mzigo. Kwa hiyo tupitia vile videni vyetu vile.
Baba leo na wewe amini leo hali yangu sio, unajua tena.
Bi mkubwa, mtanirudisha Kigoma, si mtanifilisi kwa staili hiyo.
Au unarudi Kigoma kivipi?
Kila nikija bi mkubwa sio.
Mimi napendeza hivi kwa sababu yako eh? Yaani mtandao nikiuvaa kila mtu ananiuliza amenunua.
Nitakuwa na uite sasa bi mkubwa. Bi mkubwa unalipanga sasa.
Bana usijali, unajua.
Ah. Vipi kaka?
Fresh, niambie.
Safi. Ah, vipi kaka, mbona sasa hivi huonekani?
Mbona mimi nipo?
Kaka, najua wewe unakaba. Kuna jambo linaniumiza sana.
Jambo gani tena?
Unajua kaka, jambo linaloniumiza mimi ni mtu kutembea na mke wa mtu.
Yaani hilo ondoa shaka, mimi nataka nikupe mwanangu.
Binti yako? Binti yako najua ni mmoja tu na pia kashaolewa.
Cha mtu uliwa na mtu. Usijali. Unasikia? Usijali kabisa. Yaani
Mkubwa bwana.
mimi umevaa kofia nzuri.
Mkubwa, acha hizo bwana.
Yaani unapendeza kiwastani. Bonge la hesabu.
Kweli?
Usijali, usijali kabisa. Hata kama kukosekana mwanangu. Baba si unajua tena. Umependeza.
Bi mkubwa.
Yaani
Sasa bi mkubwa, sijitahidi basi kidogo.
hamna, usijali.
Ila fanya hivyo.
Usijali basi.
Haina noma, mimi naenda.
Nitakupigia.
Haina noma.
Poa. Hamna shida, karibu baba.
Poa poa mama.
Haya haya.
Wewe. Ina maana mke wangu kuna mtu atembea naye?
Hapana kaka, sio mkeo, mke wa Jimo atembea na mtambo.
Hiyo ni kesi ndugu yangu. Usimwambie mtu yoyote. Usipokuwa makini itakukuta jambo. Shauri yako.
Ila kaka, hakuna kitu kibaya kama mwanaume kupelekesha na mwanamke.
Wazingua wewe.
Mke wa mtu, mke wa mtu, usimtamani kwa tamaa. Heshimu ndoa za wenzako, utaishi bila lawama. Mapenzi ya siri huleta maumivu na
Habari za siku shoga yangu.
Safi tu, hatuonani yapita wiki sasa.
Ila nina jambo langu, sijui utanisaidiaje.
Jambo gani tena?
Shoga yangu, hili ni jambo la siri, naomba unistiri mwenzio.
Mimi tena nadhani unanijua vizuri sana. Haya, niambie kipenzi changu.
Yaani kiukweli nimetokea sana kumpenda Konchini.
Kwa hiyo uko tayari kumsaliti mdogo wako?
Wewe acha tu, kiukweli naweza kufanya kitu chochote kile kwa ajili yake.
Basi sawa shoga yangu, kuna sehemu nitakupeleka. Huyo Konchina utamfanya utakalo.
Kweli shoga yangu?
Niamini mimi ndio master mipango.
Basi itakuwa nzuri sana.
Cha umbea, kumbe upo.
Relax. Relax.
Tu hapa hapa fai tena shoga yangu. Disco limegema.
Huyo.
Hii ni stori ya mapenzi ya siri. Shemu ananitaka, lakini moyo wangu unaogopa.
Mambo vipi Shemu?
Safi. Uko poa?
Uko poa tu, kwema?
Fresh.
Uonekaniki eti jamani.
Mimi mbona nipo?
Jamani, kuna wakati watu nakumisi wenzio.
Ah. Kawaida eka eka za mtaani, si unajua tena.
Sawa bwana, hamna shida, tuko pamoja. Shemu bwana.
Haya, salimia basi.
Sasa nifanye nini mama? Moyo unadunda kwa hofu na tamaa. Najua hii njia siyo salama, lakini Shemu
Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona huonekani?
Nipo.
Ah, vipi sasa kuhusu jibu langu?
Ndio nilikuwa nalifikiria mno, lakini nilivyosikia kila mtu aongea kimoja chali.
Farida, nisikize nikwambie, mimi nakupenda na pia nina hela. Mimi nataka nikubadilishe upendeze. Nakupenda kweli na kutoka moyoni, namaanisha Farida.
Hata kama yaani wewe mimi mwenzio napendaga, yaani ukipanda kushuka, yaani nitake mwenyewe. Asa kimoja tu aenda kulala.
Nisikize nikwambie, hayo ni maneno ya watu tu. Naweza kukusaidia ukapendeza ukawa mzuri yani mpaka kushangaa yani. Hebu naomba unipe nafasi basi Farida.
Hata kama utaweza kunipendezesha, lakini mwenzio nataka pa, yaani kushuka hapo mpaka nipende mwenyewe. Asa wewe kimoja tu naenda kulala, mwenzangu mimi siwezi. Kwanza kuanzia leo ukiniona pita hivi na mimi nipite hivi, tunaelewana sijui? Acha kunifuatilia.
Farida, Farida.
Mwanamke atulii nyumbani. Yaani mwanamke kila siku kiguu na njia. Aya, kaondoka na funguo sasa mimi naingiaje?
Mama. Mama.
Be. Kwani hujanipigia simu?
Amna bwana mama, imejitokeza dharura tu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Alafu nimekuja na rafiki yangu Mariamu Mtamu, ana shida yake, anaomba umsaidie.
Karibu ndani.
Konshina Master, hii ni stori ya mapenzi ya siri. Shemu ananitaka, lakini moyo wangu unaogopa.
Karibu. Kila nikifika Oma ananipa tabasamu, macho yake yananitazama tofauti, nikajua moyoni kuna jambo limefichika. Akaniambia kwa sauti ya chini, ukinitaka sitomwambia mtu yeyote. Nikabaki natazama chini kimya, maana ile hali ilinichanganya sana. Sasa nifanye nini mama? Moyo unadunda kwa hofu na tamaa. Najua hii njia siyo salama, lakini shemu ana